Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Wakristo haleluya! Asanteni sana. Naamini bila shaka utulivu huu unaonyesha ni namna gani elimu inapenya, lakini inaonyesha namna gani amani inazidi kutulia na kuwepo katika maeneo haya. Mbarikiwe sana. Kwa wakati huu sasa, kwa sababu mada ishawasilishwa, nisiwe na maneno mengi. Muda ni rafiki kwako mwenyekiti mwenza, ili uweze kuletea mwalimu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Sasa watoa mada wametoa mada hapa na wamejieleza vizuri wakijinasibu kwa kutumia maandiko kama walivyoyachunguza, lakini wamekimbilia mahali wanasema kwamba majibu hayatapatikana. Nataka tuhakikishe kwamba hilo sio kweli. Namleta kwenu mhadhiri tayari kabisa kwa kutoa majibu yanayotoka katika vitabu visivyotiwa mashaka. Karibu mhadhiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka niseme ya kwamba unajua hawa watu wana majivuno tu, mara hawa makafiri. Mwalimu wangu, naomba nipe Qur'ani 6:40.
Qurani
Sasa ninyi wasikilizaji muamue, mimi na huyu nani afadhali? Shanga tu hawa makafiri, makafiri, nani kafiri hapa? Twende haraka haraka.
6:40.
Qur'ani 6:40, nipigie ufafanuzi wake.
Bismillahirrahmanirrahim. Sema
Nipigie ufafanuzi wake.
ufafanuzi wake nasema haya yanaonesha kuwa
Haya maneno yanaonyesha ya kwamba
makafiri wa zama hizo
makafiri wa zama zile za Mtume walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko hawa
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
Waislamu wa zama hizi. Hawa wanaomba mizimu na makaburi na majini.
wanaoomba mizimu na makaburi na majini.
Sasa wapi sasa hivi? Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sasa mwalimu wangu akasema haiwezekani mtu kubeba dhambi za mtu mwingine.
Naam.
Nataka nimrekebishe tu ili niingie kufundisha. Nipe Qur'an 29:13. Nimfundishe kupitia Qur'ani yake, maana hata hiyo Qur'ani haielewi.
29
Qur'ani 29:13. Twende.
29:13 Qur'ani 29:13 inasema,
Twende mwalimu wangu. Huku mwingine akikufungulia Qur'ani 72:13. Twende.
na hakika wataibeba mizigo yao
Na hakika kuna watu wataibeba mizigo yao ya dhambi, hiyo ni Qur'ani, na mizigo mingine pamoja na mizigo yao.
na mizigo mingine pamoja na mizigo yao ya dhambi na kuwapoteza wenzi wao,
Twende. Twende. Soma vizuri. Mizigo ya kuwapoteza wenzi wao,
na hao wenye kuwapoteza watachukua mizigo yao.
na hao wenye kuwapoteza watachukua mizigo yao ya dhambi. Sasa huyu kaongopea mtu hawezi kubeba dhambi za mwingine. Qur'ani inasema inawezekana mtu kubeba dhambi za mwingine. Finish.
Amen.
Qur'ani 72:13. Nimrekebishe kwanza alafu nifundishe umma.
72:13 Qur'ani.
Twende mwalimu wangu.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini,
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
basi anayemwamini Mola wake
Basi anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala hataogopa kupunjwa wala kutwishwa dhambi za mtu mwingine.
hataogopa kupunjwa wala kutwishwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni Qur'ani inasema anayemwamini Mwenyezi Mungu hawezi kuogopa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Dhambi.
Alafu hebu ngoja tuendelee. Alafu akasema eti Yesu alifanywa laana. Hii hajaiona. Nisomee Qur'ani chapa ya 8 550. Hata Muhammad alifanywa laana, hii hajaiona. Usishangae, ngoja nikupe andiko. Twende mwalimu wangu.
Inasema hivi: leo mnaona kuwa
Twende mwalimu wangu. Leo mnaona kuwa
hamna anayemsikiliza Muhammad
hakuna anayemsikiliza Muhammad
isipokuwa wa vijana wachache, baadhi ya watumwa na maskini,
isipokuwa vijana wachache, baadhi ya watumwa na maskini.
naye amefanywa
Naye Muhammad amefanywa
shabaha ya laana na matusi.
shabaha ya laana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii hakuiona. Sino.
Hapo kidogo, hebu rudia tena Qur'ani hapo uliposoma. Hiyo naye Muhammad amefanya. Hii hebu soma.
Mwenyekiti,
Watu ngoja nimekusimamisha hapa, tusitoke nje ya mitambo. Tusichomeke maneno yetu. Dunia inatufuatilia, watu wote wana Qur'ani wanazo. Ili Muhammad amefanywa. So tu hapo tuonyeshe kwenye Qur'ani. Amefanywa. Tuonyeshe kwenye Qur'ani.
naomba isome. Naomba hii Qur'ani kwanza. Jamani, hii ni Qur'ani sio Qur'ani. Naomba isomwe.
Leo mnaona kuwa
Sikilizeni kwa makini. Leo mnaona kuwa
hamna anayemsikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam
wakati ule hakuna aliyekuwa anamsikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa alisikilizwa tu na vijana wachache, baadhi ya watumwa maskini,
isipokuwa vijana wachache, baadhi ya watumwa masikini, naye
naye amefanywa shabaha ya laana.
amefanywa shabaha ya laana na matusi machafu.
Sasa hiyo ngoja mimi niendelee kufundisha.
Muhammad yuko wapi?
Na
Mbona ulitia Muhammad?
unajua,
Tunarudia tena.
Neno Muhammad ilipo hapo.
naomba msimamishe muda wangu.
Ando
Naomba msimamishe muda wangu. Ninyi naomba msimamishe muda wangu. Hii aya kwa sababu naona inawaumiza, naomba niiache. Naomba niiache hiyo aya. Na
Hebu tunaomba tusikilizane.
naomba msimamishe muda wangu. Naomba msimamishe muda wangu.
Mchungaji ataendelea. Unajua wewe ndio uliyesema huu mdahalo unaundwa na watu wenye elimu. Wewe, sisi hizi Qur'ani tunazo. Hiyo aya haijasema Muhammad, usichomeke. Alafu hiyo sio aya, hiyo ni sherehe. Sasa kama unasoma sherehe, soma sherehe. Kama neno hakuna usiweke. Hiyo sio aya kwa sababu hujataja ni aya gani. Usiharibu muhadhara, mimi nakuomba tu. Kwa hiyo tubiri,
Okay. Ulisimamisha muda.
futa maelekezo yake ili aanze upya. Wewe nenda pale, wewe nenda pale, nenda pale. Msisome maelezo ya shehe mkasema ni aya, hawa mtawapoteza. Kama maelezo semeni jamani, haya ni maelezo tu, mtu kasema.
jamani, ninashukuru.
Ngoja nimalize shehe, nitakupa kwa sababu sisi hapa watu wanatufuatia. Mmeona hii? Hii inarusha dunia nzima. Hatuwezi kukubaliana na nyinyi kuharibu maandiko tukaonekana sisi ni bogus. Haiwezekani. Yaani wanatazamaji wanasema Mazinge yuko pale pale, watu wanachafua yeye kaka. Haiwezekani. Kama aya imesema, imesema. Kama sherehe, sema hii ni sherehe, sio aya, ili watakayesikiliza waseme yule bwana anasema sherehe, na elimu ndio inayotakiwa. Na kuomba mchungaji, wachungaji wote naomba muwe makini. Hapa tunasoma maandiko ya Mwenyezi Mungu, tusije tukawapatisha watu dhambi. Mwenyekiti, maiki yako.
Jamani, ninashukuru sana Sheikh Mazinge kwa maelezo mazuri. Ninadhani ni swala zuri tu, ni wasaa ambao kwa sababu ni swala la hoja, ni vizuri pia kwa sababu ya uwasilishaji, kila mmoja anao muda wake mzuri, basi avumilie unapofika wasaha wake, kile kitu ambacho kilikuwa kimeonekana kina dosari ukitolee ufafanuzi, bwana, hiki kimekaaje? Kwa ndio maana ya mdahalo.
Jamani, nimeshamuelewa shehe kwamba ni nukuu niliyosoma ya mwisho ni ufafanuzi wa Qur'ani. Niweke hivyo.
Nini maana ya ufafanuzi? Qur'ani hizi huwa zinafasiriwa na wanazuoni. Kwa hiyo ni elimu ya wanazuoni. Si nimeeleweka hapo? Aha. Kwa hiyo sasa hiyo nimemaliza kwamba mtu anaweza akabebeshwa dhambi za mtu mwingi.
Mwingine.
Sasa naenda kufundisha sasa. Tuendelee. Kwa nini tuzungumzie msalaba? Wakorinto wa kwanza 1:18. Jamani, huu mdahalo ni wa elimu. Kama una elimu usisogee hapo.
1:18 Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 1:18.
1
Nimenukuu hapa hoja, ngoja niendelee kujibu moja baada ya nyingine. Wakorinto wa kwanza 1:18.
inasema, kwa sababu neno la msalaba
Twende. Kwa sababu neno msalaba kwa hao wanaopotea kama hawa ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo unapaswa uelewe hiyo. Sasa ili uelewe, tunapozungumzia msalaba, sisi Wakristo tunaamini Yesu alikufa kama kafara, kwa sababu katika vitabu vya Torati sheria ilikuwa kwamba nyakati za zamani, kwenye kitabu cha Torati ilikuwa mtu anapotenda dhambi, ili asamehewe dhambi ilihitajika kafara ya mnyama. Kwa mfano, kitabu cha Walawi sura ya 4 mstari wa 27 na 28. Walikuwa anapeleka mnyama, unamchinja, anatolewa kama kafara kwa ajili ya dhambi. Kama yule mnyama ambaye alipewa Nabii Ibrahim alayhi salam wakati alikuwa anataka kumuua mtoto wake. Kwa hiyo mnyama akafa badala ya mtoto wa Ibrahimu alayhi salam. Kwa katika Torati Agano la Kale ilikuwa inafanyika hivyo, ili usamehewe, ili usalimike na adhabu ya kifo kwa ajili ya dhambi, ilihitajika kitu kingine cha ziada, kafara ya mnyama. Ndivyo ilikuwa hivyo. Naomba nipe hiyo Walawi 4:27 hadi 28.
Walawi inasema, na mtu awaye yote katika watu wa nchi
Twende. Na mtu awaye yote katika nchi, twende,
akifanya dhambi pasipokusudia,
akifanya dhambi pasipo kukusudia, twende,
kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana aliwaagiza aliwaagiza wasifanye, naye akapata hatia, akijulishwa hiyo dhambi yake
ambayo Bwana aliwauliza, ndiyo, akijua ametenda dhambi, twende, ndipo atakapopeleka mbuzi
aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake
awe kafara kwa ajili ya dhambi aliyoifanya.
aliyoifanya.
Hiyo ndiyo Torati, watu walikuwa wanasamehewa kwa namna hiyo.
Amen.
Hiyo ni Torati. Sasa mwalimu wangu amesoma aya kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anawaambia Mayahudi ya kwamba hawakumuua wakati wanadai kwamba tumemuua Nabii Isa.
Naam.
Ni kweli, hiyo aya siipingi. Hiyo aya imeandikwa katika muktadha huu. Mayahudi walidai wamemuua Nabii Isa, ila Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala anawajibu Mayahudi na kuambia kwa kudai kwao wamemuua Nabii Isa, hawakumuua wala hawakumdhulumu. Ni kweli Yesu hakuuliwa na Mayahudi kwa mujibu wa maandiko. Nitawafundisha nani aliyemuua Yesu Kristo kwa ajili ya kukomboa wanadamu katika dhambi. Nitawafundisha leo. Nitawafundisha leo. Mwalimu wangu, twende Qur'ani 383.
Amen. Naam. Qur'ani
Qur'ani 383. Twende.
383 Qur'ani 383 Qur'ani inasema
Soma hiyo. Huku mwingine akikufungulia Qur'ani 287.
383 inasema nimefika hapo.
Twende.
Wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidia tusimwamini mtume
Wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidia tusimwamini mtume
yeyote mpaka atuletee kafara
mpaka atuletee kafara. Hiyo ni Qur'ani.
inayoteketezwa kwa moto,
Mwenyezi Mungu ametukataza tusiamini mtume mpaka atuletee kafara.
mpaka atuletee inayoteketezwa kwa moto.
Twende.
Waambie walio wakujieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo waziwazi,
Mwenyezi Mungu anasema waliwakujieni mitume. Huyo ni Mtume Muhammad anasema waliwakujieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo waziwazi,
Kwa hayo mnayosema, basi kwa nini mnakuwa ikiwa mlikuwa wa kweli?
Kwa hayo mnayoyasema, kwa nini mliwaua?
Kwa nini mliwaua ikiwa mlikuwa wa kweli?
Ukikosea tunajua hapo umekosea.
Amen.
Kwa hiyo Mtume Muhammad anasema kuna mitume waliotangulia kabla yake walikuwa na hoja zilizo waziwazi na waliuawa. Muhammad hilo alitambua. Je, Isa ni miongoni mwa waliotumwa kabla ya Muhammad? Je, Isa ni miongoni mwa waliotumwa na hoja zilizo waziwazi? Qur'ani 2:87 tafasiri ya Farisi. Twende.
Qur'ani 2:87 inasema ya kwamba na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo waziwazi na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Twende. Na hakika tukampa Musa kitabu, tukawafuatisha mitume wengine, ndio, na tukampa Isa bin Maryam hoja zilizo waziwazi, tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Kome hapo. Nabii Muhammad anasema kuna mitume waliotangulia kabla yake walikuwa na hoja zilizo waziwazi na waliuawa. Na Nabii Isa alayhi salam, Yesu Kristo, alikuwa miongoni mwa mitume waliotumwa kabla ya Muhammad akiwa na hoja zilizo waziwazi. Swali tumuulize Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tafasiri ya Qur'ani ya Barwani, je, ni kweli Isa aliuawa? Qur'ani 3:55. Taratibu Barwani.
3:55. 3:50.
Qur'ani 3:55. Twende.
Nimefika hapo. 3:55 inasema
Twende haraka haraka tafadhali.
55 inasema
Huku hiyo hiyo aya akufungulie Sheikh Farisi.
na pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Na pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
ewe Isa, mimi nitakufisha na
Sikiza sasa, Qur'ani imesema hawakumuua hao Mayahudi. Sasa nani aliyemuua? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema pindi alipomwambia Isa, ewe Isa, hakika mimi nitakufiisha. Hiyo hawakuiona. Twende.
niendelee hapo, na nitakunyanyua kwangu
Endelea tu hapo kwanza, aya yote iishi. Na baada ya kukufiisha nitakunyanyua uje kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuru, wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuru juu ya wale walio mpaka.
Hiyo ni Qur'an. Sasa naomba Sheikh Farisi nipigie maelezo yake. Unajua wanaweza kusema kufiishwa ni kusinzia, kufiishwa ni kusinzia. Maana Allah katika hii aya anasema ilikuwa ni lazima Yesu afiishwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha anyanyuliwe kwenda mbinguni. Na ndio maana sisi tunaamini Yesu alikufa akafufuka, yuko mbinguni na atakuja tena katika siku ya Kiyama. Soma ufafanuzi wake.
Fafanuzi yake anasema, na huko kusema kwao kuwa
Twende. Na huko kusema kuwa
bwana fulani kafasiri mutawafika,
bwana fulani katafasiri mtawafika, nitakufisha,
nitakufisha, hakuna anayekataa.
hakuna anayekataa.
Akasema kuwa Nabii Isa hakufa.
Akasema kuwa Nabii Isa hakufa, hakuna anayekataa. Wanazuoni, ila hawa ndio wanakataa.
Waislamu wa siku hizi.
Jamani Waislamu, takbir!
Allahu Akbar.
Hiyo ni Qur'ani inayosomwa, sio Biblia. Sasa wanazuoni wa Kiislamu wanasema neno nitakufiisha lina hakika ya kufa na hakuna anayekataa, ila Mbogo na Shehe Mazinge wanakuja kukataa, kupingana na Qur'ani na wanazuoni wa Kiislamu. Nifungulie Qur'ani 3:56 tafasiri ya Halimadia. Qur'ani 3:56. Sasa atakayekuja apite katika mapito haya.
3:56
Labda leo wazikatae kabisa hizi Qur'ani, wazipige marufuku.
inasema,
Tuwape Biblia wafundishane msikitini. Twende.
kumbukeni Allah aliposema,
Kumbukeni, hii ni Qur'ani, kumbukeni Allah aliposema, ewe Yesu, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufiisha na nitakuinua kwangu.
ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kufisha na kukuinua kwangu na nitakutakasa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipe ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake unasema
Tuanzie pale, piga tu hapo. Soma hiyo.
kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa.
Kwa kuwa Nabii Isa amekufa. Haleluya.
Amen.
Jamani Waislamu, takbir.
Allahu Akbar.
Mtajaribu hizo takbir, pelekeni kule msikitini, sio hapa. Hebu rudia huo ufafanuzi, rudia huo ufafanuzi wa Qur'an.
Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa
Kuwa ya kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilokuwa na nini?
lisilo na kinyume.
Twende.
Na kusema amepanda mbinguni
Na kusema amepaa mbinguni kama wanavyosema hawa, alipalizwa mbinguni hakufa, na kusema alipalizwa mbinguni bila kufa, sio kweli hata kidogo.
ndiyo si kweli hata kidogo.
Sasa tuamini wanazuoni na Qur'ani au tumwamini huyu ambaye hajawahi kufasiri hata kitabu? Dakika 10 ni nyingi mno hizo kumatiza Mazinge, zinatosha. 10 nyingi sana. Unajua jamani, tuache ushabiki. Na mimi nataka niwaeleze kabisa kwamba ifikia hatua tuache ushabiki. Vitabu viko wazi. Na leo nimeamua nitumie Qur'ani sana ili mnielewe Waislamu. Ili mnielewe. Na awamu nitakayokuja ndo nitatumia Biblia sana kuwafundisha zaidi. Hebu soma na ule ufafanuzi ule wa mwanzo, maana ya mtawafika. Maana watakuja jamani, unajua Mungu anaposema nitakufisha alikuwa anamaanisha utasinzia. Nimalize kabisa hapo kabla hajaja kupita hapo.
Na huko kusema kwao kuwa Bwana fulani kafasi.
Kwenye Allahu Akbar.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Kristo, haleluya! Sasa sauti yangu inawashinda sasa hivi. Unaona bwana, wamepooza kabisa. Poleni, lakini ndio hivyo hivyo, mdogo mdogo. Taratibu vitu vinaingia. Mada yetu kama ambavyo tunaendelea kuikumbusha tena. Mada yetu tunaendelea kuikumbusha. Mada yetu inasema kufa kwa Yesu ni ukombozi. Nafikiri walimu wanaendelea kutoa aya na nyinyi mnasikia. Na katika aya hizi bila shaka mmeshasikia kwamba Mungu ameshasema akamleta Yesu kwa ajili ili mkombolewe. Kwa hiyo nyinyi ndio mtachuja. Tunakwenda katika samali dakika 15, namleta Profesa Habib Othman Mazinge, bingwa wa hoja Afrika Mashariki na Kati. Kwa nini kaitwa profesa? Hii ni moja katika mada yake iliyomfanya huyu kuitwa profesa. Sikiliza kwa makini, chukua peni na karatasi.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi katika maisha yangu sijawahi kuona kwamba trekta inakufa alafu leo huyu mchungaji anawathibitishia Wakristo wa Sabato kwamba Qur'ani ndiyo inathibitisha Yesu kafa. Sijui mnanielewa? Ndio maana akatoa baruani, akatoa nini. Kwanza tumwangalie huyu na wachungaji wenzie. 56 Yeremia
Katika kitabu cha Yeremia 56, Yeremia inasema
6 Yeremia inasemaje?
Yeremia 56. Hii Biblia ya makabaya. Hii naomba hii Biblia yangu hapo chini.
Muda dakika 10 shehe. Mimi naenda na dini na Biblia Qur'an tatoa baadaye. 56 Yeremia.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Hii ni Biblia, ni Biblia hiyo. Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji
Wamefanyaje?
wao wamewapoteza.
Mmelisikia andiko kwamba wachungaji wao wamepoteza kondoo. Ndio maana mtu anachukua spare ya guta anafunga kwenye nini? Trekta.
Takbir.
Allah.
Marko 1:14.
Marko 1:14 inasema mwalimu, katika kitabu cha Marko 1:14.
Inasemaje?
Marko 1:14. Hii nishaiona mwalimu. Nilikuwa naikanga nimeiona. 1:14 Marko inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Nimeiona inasemaje? Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
msikilize, mimi namnukuu Yesu mwenyewe. Yesu akaenda Galilaya.
akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Safi. Naam. Na kufanyeje? Injili. Wachungaji wanaambiwa watubu, waiamini Injili. Yeye haamini Injili mpaka aombe lifti kwenye Qur'ani, kifo cha Yesu. Maana yake Injili haijasema Yesu kafa. Wasabato wote, hii aya ninayotoa, Wasabato wote wanaiamini. 20:13 Kutoka.
20:13 kitabu cha Kutoka kinasema. 20:13.
20:13 Kutoka.
Inasema mwalimu. 20:13 Kutoka inasema, usiue,
Hajasikia, hajasikia. Rudia tena.
usiue.
Hakuna andiko kwenye Biblia Mungu anasema uweni. Sasa nakuulizeni Waislamu na Wasabato, tuko katika kanisa la Usabato. Ukiua unakwenda katika uzima wa milele au unakwenda katika moto wa Jahannam? Sijasikia. Kina dada wa Kisabato naomba ujibu. Ukiua unaenda katika uzima wa milele au unakwenda Jahannam? Jahannam. Swali linalofuata, waliyemuua Yesu wanakwenda motoni au wanakwenda katika uzima wa milele? Tatizo lenu hamtaki. Si kwa nini hamtaki nani? Jibuni. Wasabato waliyemuua Yesu kwa kuwa wamevunja sheria wanakwenda wapi? Asante, asante kanisa la Sabato, motoni. Asante. Kwa hiyo ina maana hili tendo la kuua Mungu kalikataza. Jana walikuwa na mada Yesu ni mtoto wa Mungu. Inakuwaje leo mtoto wa Mungu anauawa? Inakuwaje mtoto wa Mungu auawe? Ndio nauliza hapa hapa.
Mungu mwenyewe.
Yaani Mungu mpaka mwanae anauawa. Mungu alikuwa wapi? Leo nitauliza mpaka certificate ya kufa Yesu. Kwenye maswali nitauliza, mlete cheti aliyethibitisha Yesu kafa. Takudaini cheti, andaeni. Nyinyi Waislamu na nyinyi wa Sabato na nyinyi wachungaji wa Kisabato. Yesu anasemaje? 11:29.
Mathayo.
11:29.
Jitieni nira yangu ili mjifunze kwangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Wote tunataka tujifunze kwa Yesu. Swali, kama Yesu amesema tujifunze kwake, alafu watu wameshamuua, tutajifunza kwa nani wakati aliyesema tujifunze kwake kafa? Sasa tunajifunza kwa Yesu. Tunajifunza kwa Yesu. Kina dada wa Kisabato, vijana wa Kisabato na wachungaji wenu wale leo wameongezeka, tunajifunza kwa Yesu. Yesu wanasema eti wewe kufa kwako wao wamekombolewa dhambi, unatuambiaje? Yohana 17:3.
Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
Rudia, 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 rudia.
Na uzima wa milele ndio huu.
Yaani mtu anayetaka uzima wa milele, Yesu anasema ndio huu. Upi?
Wakujue wewe
Kwanza ili upate uzima wa milele wakujue wewe
Mungu wa pekee
Mungu wa pekee wa kweli uliofanyeje?
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo ili mtu apate uzima wa milele ajue tu kwamba Mungu mmoja na Yesu katumwa. Wapi andiko Yesu kasema uzima wa milele ni mimi kufa msalabani? Wapi kasema? Nyinyi wa Sabato wote, wachungaji wote mliokaa hapa sijui 10 na ngapi, toeni aya hapa. Hamtoi mpaka kiyama. Mimi ndio bingwa vitu hivi, hamtoi.
D
Yuko hapa oh, Kadiani, sijui Kadiani kasema, sijui Alimunjiri Qur'ani imesema, sisi hatusemi haya. Nakuulizeni kina mama, nataka nikuulizeni, watoto wenu wakifa, taarifa ya kufa watoto wenu mnaijua hamuijui? Wapi Yesu, wapi mama yake Yesu katangaza kwenye Biblia mwanangu Yesu kafa? Wapi?
Na matanga alifanyika lini kwanza?
Wacha kwanza matanga, alafu baadaye nitakuulizeni na tarehe. Iandaeni hapo. Sio mnatangaza kifo, tarehe ya kufa watu hamuambii. Si mmekaa hapa, Yesu kafa, tunataka tarehe. Iandaeni na hiyo. Naitaka leo mniandalie tarehe. Kwanza ngoja niulize, mnanielewa mnielewi? Wasabato wananielewa, Waislamu wananielewa. Hebu ngoja, ngoja. Hivi Yesu alishawahi kusema uongo? Mbona hamtaki kujibu? Yesu alishawahi kusema uongo? Tumsikilize Yesu. Kuna vijana kolo hapa wanasema wewe umekufa kwa ajili ya dhambi yao, tunaomba uambie live hapa. Yesu anasema 8:24 Yohana.
8:24 katika kitabu cha Yohana inasema mwalimu,
Hawa si wanaenda kwenye Qur'ani, tunamuuliza mwenyewe aliyesema kafa ndio anasema. Anasemaje?
kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu.
Wewe rudia tena, rudia tena.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba
Yesu anasema kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba
mtakufa katika dhambi zenu,
mtakufa katika dhambi zenu,
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
kwa sababu basi mtakufa wenyewe katika dhambi zenu. Umezini, hiyo dhambi unayo. Tena umezini, Yesu kishakufa mpaka arudi, sio leo. Swali linakuja, yani kiutaalamu, kuna watu wamekufa kabla Yesu hajafa msalabani. Wale dhambi kawabebea nani wakati walishatangulia kufa?
Swali la kitaalamu.
Tunatakiwa mtueleze hapa. Yesu kazaliwa, kaondoka duniani miaka 2000, kaja duniani kakuta watu walishakufa. Swali tunauliza, kama Yesu alikuja kufa kwa ajili ya dhambi, akaja akawafia waliyekuwa hai, huoni kama Mungu atakuwa kapendelea? Kuna wengine walikufa kabla ya Yesu hajaja duniani, dhambi za wale atabeba nani? Mtuambie hapa, mkiinuka mtuambie. Akasoma baruani, alisoma baruani hapa 5:53. Nisomee hiyo baruani. Huyu mpe 5:40, soma, nimenukuu hapa 5:53 baruani
3:50.
5:53. Akasema ngoja tumwangalie baruani, sio Mungu. Hajasema tumwangalie Mungu, tumwangalie baruani. Baruani ni binadamu. Tunaenda kwa huyo baruani, kasemaje?
Soma yule wewe.
5
53.
3:55. Bismillahirrahmanirrahim. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
Subiri. Hapa kasema wewe Isa umekufa. Na kuulize nyinyi wa Sabato. Kasema wewe Isa umekufa. Kasema wewe Isa nitakufisha. Future
tense.
Angesema wewe Isa nimekufisha, ingekuwa tayari. Nitakufisha. Kwa mfano wewe uko Kolo unasema nitakwenda Dodoma, ushaenda? Sasa wapi Mungu kamfisha? Hapa kasema nita. Sasa tunataka nimekufisha. Hiyo hiyo baruani ukisimama toa hiyo. Kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tunakuja kanisani kufanya nini? Kama Yesu kishabeba dhambi, kufanya nini kanisani? Maana yake kama unakuja kufanya ibada, dhambi hizo mnazo.
Maliza viwacha tu.
Dhambi hizo mnazo. Kwa sababu haiwezekani dhambi imeshachukuliwa alafu mnahangaika na dhambi zipi? Au mmetenda nyingine? Mchungaji ukija hapa utuambie tunakuja kanisani baada ya zile zilizochukua Yesu tumeanzisha zingine. Ukija hapa utuambie bado moja najua. Akatoa aya kwenye Qur'ani eti Mungu baada ya Yesu kufa kamchomekea akampaisha. Mungu gani anaweza kumpaisha Yesu? 457. Rudia hiyo. Mimi wewe unakuja kuchafua mazingira mbele yangu.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Soma hiyo.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Sikiliza hiyo aliyesema kafa. Mungu anasema na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Sikiliza, aya inakataa, hali hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubu,
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhania Nabii Isa.
Maliza, maliza.
Muda tena.
Maliza, maliza.
Muda. Na kwa hakika wale wanaofiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Safi.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Safi. Safi. Takbir. Kama hawakumuua maana yake hajamnyenyua.
Aya tayari.
Asalamu alaykum.